Wananchi wa shehia ya Kwahani wamelalamika juu ya kero ya maji machafu yanayotoka kwenye majumba mapya na kusababisha maradhi mbalimbali. Wameeleza hayo baada ya kutembelewa na waandishi wa ASAM Online TV huko Kwahani, mkoa wa Mjini Magharibi. Wamesema kwamba licha ya kutoa malalamiko yao juu ya kero hiyo mara kwa mara, lakini bado hawajafanyiwa ufumbuzi na kudai ya kuwa maji hayo yanasababisha maradhi ya matumbo na malaria.
Kwa jina naitwa Mariam Sadala, mkazi wa Kwahani, zone namba 6. Kero yangu haya maji tushachoka. Hii inafika miezi 3 sasa hivi. Shehe akashachoka, diwani kashachoka. Maana tushasema mpaka tushapiga mkono chini. Waandishi wa habari washakuja, sijui mawio washakuja. Jamani, tunaomba msaada, haya maji tushachoka. Watoto wetu wanachezea maji machafu. Saa nyingine anakuja na kinyesi haya maji. Hatuna la kufanya. Serikali naomba tusaidieni jamani, msalieni mtume. Tushayachoka sasa haya maji. Watoto wetu wanachezea kwa mikono. Juzi mwisho jana nimetoka hospitali, mwanangu anaharisha na kutapika kwa sababu haya maji machafu. Tuyafanye nini sie kama diwani na shehe akashachoka? Hatuna la kufanya. Tumwambie nani? Serikali tusikie kilio chetu, tushachoka na haya maji, tushachoka nayo.
Hassan Hamis Haji ni mkazi wa Kwahani, zoni namba 2. Kama ndio miundombinu ambayo inatakiwa tujengewe nyumba za kisasa, bwana, sasa bora mheshimiwa usitujengee kabisa. Ikiwa majengo yale eti majengo mapya sasa yamekuwa uchafu, kero kwetu sisi huko bondeni, wanatuletea vinyesi, maji machafu, watoto wetu wanaharisha, wanatapika kwa sababu moja. Diwani kahangaika, wewe kachoka. Mheshimiwa Shehe ndo kachoka kabisa, kila siku tukimaliza jamani, sina cha kufanya. Tumechoka na hatutaki tena, kwa sababu tukijengewa majumba mapya, yale majumba yale yanatuletea maji machafu. Hatimaye watoto wetu sisi wanaumwa kila siku, wanaugua huku chini, wao wako juu. Sasa kama kukaa juu ndo miundombinu, sisi bana, bora kwani tubaki na nyumba za chini, lakini tuwe wenye afya. Tumechoka kabisa, kwa sababu yale majengo ndo sababu ya haya maji. Kama wameshindwa miundombinu wakajenga choo kimoja, sijui karo moja, waje bana yale makao ndio kuyaziba. Sasa tushachoka bana. Tena
Mama. Sema baba Bonge, sema tumechoka kweli, sema sema.
tumechoka kabisa, kwa sababu njia kubwa sana tangu zamani haijawahi kuwa na maji kama hivi.
Sema tumechoka. Kweli. Mvua ikinyesha maji yanajaa yanaondoka.
Miaka nenda miaka rudi, ikinyesha mvua yakiondoka kukavu, lakini leo imekuwa na mto hapa.
Kweli, sema sema.
Haya ni maajabu makubwa kwa sababu ya majumba yale.
Sema sema.
Kwa hiyo kama majumba yale yanatuletea uchafu, bora tusijengewe ya magorofa, tubaki na nyumba zetu, lakini tubaki na afya.
Hizi hizi zinatutosha nyumba zetu. Sema baba Bonge, sema.
Mambo gani haya?
Khanifa Abdi, ASAM Online TV.